Mume wangu, hivyo vyombo saizi asubuhi vipi?
Mke wangu, kwenda kulingania dini ya Mwenyezi Mungu.
Kumekucha.
Kulingania dini ya Mwenyezi Mungu na vyombo?
Eh, kwa sababu kule tunahitajika tupike na tule. Sasa unafikiri bila vyombo tutapikia nini na tutakulia nini?
Mume wangu, au kuhusu lile swala letu la jana usiku ule ugomvi, na maana unabeba hivyo vyombo?
Hapana mke wangu, tatizo sio ugomvi. Ugomvi wetu na kulingania dini ya Mwenyezi Mungu havina mahusiano kabisa.
Mume wangu jamani, hebu weke vyombo hivyo chini jamani.
Subiri basi kwanza, subiri kwanza mke wangu.
Kwa nini?
Kwa hiyo unazuia kwamba nisiende kulingania dini ya Mwenyezi Mungu?
Kulingania dini na vyombo, tena vyombo vya nyumba nzima ulivyonunua wewe. Mume wangu tusikilizane.
Hapana mke wangu.
Hebu shusha mabeseni ya
Hebu ngoja basi kwanza, mashe wana. Basi nafanya haraka, nakuja hapo. Sawa. Unasikia mashehe hao wananihimiza niwahi kule.
Mume wangu, hiyo jela si safari jamani.
Hmm?
Ndiyo ni safari. Hayo unaenda wapi?
Sio ndo tunakwenda kwenye kulingania dini.
Jamani?
Unajua shida ni yale maneno maneno yako ndio yananifanyisha mimi nifanye hijra.